Asante. Ameru mugeni. Mugeni kairi. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, wacha tungojee rais arudi. Iko mawaziri wengine hapa wawili, kujeni mseme one word. Leo ni siku ya maziwa, sio siku ya story. Haraka haraka. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ruku, waziri wa utumishi wa umma, na Mheshimiwa Eric Mugaa, waziri wa maji. 1 minute each.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wabunge wale ambao wote wako hapa, Gavana wa Meru na viongozi wote, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Ruku kutoka hapa karibu, mimi ni neighbor wenu, na kazi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais anaongoza inafanyika sawa sawa. Tumeona ya kwamba kuna maneno ambayo ya maziwa, maneno ya elimu, maneno ya maji, maneno ya afya, maneno mingi ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake anaendelea kufanyia wananchi wa Kenya. Sisi kama mawaziri ni kuhakikisha yale ambao ametuamrisha tunaifanya, tunajituma, tunatia bidii, and I can assure you, the people of Meru, the government of William Samoei Ruto, the President of Kenya, is putting all the necessary effort kuhakikisha ya kwamba yale ambayo alisema katika manifesto yake inafanyika. Na mimi kama waziri wa public service nitahakikisha kwamba Huduma Centers zinafanya kazi sawasawa, vijana wa NYS wanakuwa trained sawasawa, tunarekebisha maneno ya curriculum, tunahakikisha next year vijana 40,000 wataingia pale kuwa trained na kuhakikisha maneno yote inaendelea vizuri.
Asante. Asante sana.
Tunashukuru sana naibu wa rais pamoja na rais. Thank you so much.
Thank you very much. Asante. Mheshimiwa Eric Mugaa, dakika moja.
Asante sana His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, na naomba tu nikubali kwa sababu kuna maswali mawili yameulizwa na Governor Isaac Mutuma, nipate kwa kujibu. Your Excellency, kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Singeanza kwa sababu wamesema nilianza nyumbani, lakini nilipokutana na His Excellency the Governor Mutuma, nilimueleza mambo matatu. Kwanza, mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone, kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemulipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na hakuna access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo.